Mtazamaji, Rais William Ruto amesema kuwa hamna cha mno ambacho serikali inaweza kufanya ili kuzuia kuendelea kupanda kwa bei ya mafuta.
Did you have the benefit of these extractive fees at the time you made this Facebook post? No.
Kwenye kikao na wabunge wa Kenya Kwanza mapema leo, rais alisisitiza kuwa masuala ya kimataifa ndiyo yanachangia hali ya sasa.
Did you have the benefit of the documents down before the Senate when you made this Facebook post? No.
Ni jana tu ambapo waziri wa kawi Davis Chirchir aliashiria kuwa huenda lita ya petroli ikapanda hadi shilingi 300 kutokana na vita vya Israel na Palestine kwenye ukanda wa Gaza.
It is said, sir, that again you, the Speaker, and Honorable BMK
Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Ahadi kuwa bei ya mafuta itaendelea kupanda na labda lita moja ya petroli huenda ikauzwa kwa shilingi 300 sasa inawakosesha usingizi wabunge wa Kenya Kwanza.
made contributions to Okolea. You contributed 100 shillings, one of you gave a goat, and here you are complaining about Okolea.
Katika mkutano wao na kiongozi wa chama Rais William Ruto Ikulu Jumanne asubuhi, swala hili liliangaziwa kwa kina, wengi wao wakisimulia wasiwasi wao kuwa ushawishi wa kibwagizo cha bottom up na hustler unaendelea kuyeyushwa kila uchao, haswa kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa muhimu kama mafuta.
What is your response? Even if it were true, it doesn't explain what of materials were being at an Okolea rally. No, let's begin. First of all, is it true? Did you contribute to that Okolea kitty? And did the Speaker and Honorable BMK make contributions to it?
Hali hiyo imewapunguzia umaarufu mbele ya wananchi mashinani.
I may not speak for the others, but I did.
Kulingana na wabunge waliozungumza na NTV baada ya kikao hicho, Rais William Ruto alidokeza kuwa hamna cha mno ambacho serikali yake inaweza kufanya, kwani tatizo la bei ya juu ya mafuta ni la kimataifa.
You did? Yes. Would the fact that you made that contribution diminish the gravity of the offenses the governor is said to have committed in those areas?
Duru zilitufahamisha kwamba rais aliwafahamisha kwamba suala la kupoteza umaarufu kwa sasa halimkoseshi usingizi, kwani umaarufu utarejea wakati mwafaka.
It doesn't in any way. The governor says she has a video in which she gives a disclaimer that Okolea is separate from the official function.
Kikao hicho pia kilijadili pendekezo la kutuma maafisa 1000 wa polisi wa Kenya kupambana na magenge ya Haiti. Rais alikariri kuwa hakuna gharama ya Kenya katika misheni hii, ila baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza walielezea kutoridhia kwa mpango huu.
Is that a valid answer to? No, it is inconsistent with the evidence that we have produced. She tells you if county officials attended the Okolea rally, they did so in their private capacities as members of Baite Fellowship.
Rais akitumia fursa hiyo kutaja baadhi ya mapendekezo na mageuzi ya sheria ambayo yatakuwa yakiwasilishwa mbele ya bunge. Hata hivyo, walikubaliana kufanya kikao kingine wiki ijayo kwa majadiliano ya kina, haswa kuhusu bei ya mafuta.
Who runs this Baite Fellowship? It's the governor of Meru and her spouse.
Ibrahim Karanja, NTV.